Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni mshikaji wako, lakini kuna time Babalevo anampiga mikwaju mitandaoni Marioo, ambayo ni biashara yako. Ushikaji ni lawama sana eh?
Yeah, of course, of course. Sidhani kama siku hizi anampiga tena mikwala kwa sababu nilimwambia tuna ushikaji, sisi ni brothers, lakini when it comes to business haitakiwi mtu kuchezea chezea biashara ya mtu pasipo na sababu. Unajua ukiwa una sababu ya kuchezea biashara katika namna ya kumkosoa mtu, mimi nitakuwa mjinga nikikasirika au ukinikosoa. Lakini ukiwa katika namna ya kwamba sitaki kukukosoa, lakini nataka yani kwamba kwa sababu nataka niharibu tu biashara, yani nataka nitie kitu kibaya ili kiharibu biashara. Yani hiyo haiwezi kuwa katika njia ambayo mimi naweza nikainyamazia. Yeah, so ndio iko hivyo. Nadhani nimemkataza kunyosha nyosha kidole pasipo na sababu.
Okay.
Yes.
Sawa. So hiyo huoni kama itapelekea Marioo kuto kuzungumziwa kwa sababu msanii ili azungumziwe either katika negative, either katika positive. Kwa mfano wewe umezungumzia katika positive sana. Ni wachache sana ambao wanazungumzia katika positive wanatoboa. Wengi wao lazima wawe na mchanganyiko wa story kuhusu negative na positive. Huoni kama Marioo kwa brand aliyokuwa nao lazima atazungumziwa tu kwa ubaya, haepukiki yule jamaa kuzungumziwa kwa ubaya kwa sababu ni A-list wasanii wakali hapa Tanzania yupo.
Kwa hiyo unadhani wangapi wanamwongelea Marioo vibaya na sijawapoint na wala sijawaambia chochote?
Wako wengi lakini
Kwa nini yeye? Kwa sababu nilimwambia hivyo kwa sababu ya actually nikwambie tu ukweli. Mimi sikumwambia Babalevo asimrekebishe wala asimseme Marioo. Amseme anytime. La vizuri. Lakini kuna scenario iliingia vibaya, aliingia vibaya. Yeye Babalevo aliingilia vibaya hiyo scenario. Ilikuwa ni kwa ajili ya hiyo scenario tu, sio in general yeye haruhusiwi kumwongelea Marioo. Kwa nilimwambia hivyo kwa sababu ya hiyo scenario and then hiyo ishapita, mambo yashakuwa poa na sipendi kuongelea tena kuhusu haya mambo.
okay, sawa samani. Tunafahamu status ya Marioo ya mahusiano sasa hivi.
Ndio.
Lakini kuna sometimes mahusiano yanatumika katika biashara. Tukimwona Paula ametumika katika video za Marioo, mmelipa bills ama mmefanya kama kimahusiano kama wanaofanya watu wengine? Kwa sababu hata Ulaya kidogo wako very advanced katika masuala. Wanaume anamlipa mwanamke kama video queen. Imekaa kuwa na, kwa sababu kuna wakati pia Marioo amesema kwenye story kwamba kuna wakati Paula huwa anamsupport Marioo hata pia kifinancial. Mlimlipa Paula pale?
Sikiza, kuna masuala mengine masuala private, very private tukazungumzia hadharani na nitakuwa sina busara nikizungumzia mambo mengine hadharani kwa sababu ni maisha private ya watu ambao wanaishi, lakini kitu ambacho nakijua wawili hawa wanaheshimu. Kuna misingi ya kibiashara, kuna misingi ya, I mean, kuna misingi ya kikazi ambayo hata na mapenzi yao wao hawawezi kuvuka line. Kuna line Paula hawezi kuivuka kwa Marioo kikazi na kuna line Marioo hawezi kuivuka kwa Paula kikazi. Lakini nje na maisha ya kikazi, kimapenzi yao maisha yao mengine pia hatuyaingilii, lakini kwenye when it comes to kazi inakuwa ni kazi, straight up business. Kwa hiyo sipendi sana kuiongelea hiyo, lakini tu najaribu kukwambia ujue kwamba tunajua kuna mahusiano na sisi kuna mipaka kimahusiano kama management hatuwezi kabisa kugusa na haturuhusiwi na si busara kugusa. Tutagusa tu pale ikiwa inahitajika mtu kama mimi kutoa ushauri kwake kwa pande zote mbili au vipi, lakini hatuchanganyi kabisa mambo ya biashara na mapenzi.
Kuna wakati kipindi cha nyuma ulisemekana ulimrekebisha Marioo, ikatokea mkapishana kauli. Baba na mtoto wanapishana kauli ambao wamezaliwa damu moja. Sembuse sisi ambao tumekutana tu familia. Tunamwona Marioo ametumika katika series ambayo Paula yupo yeye na mama yake. Tunataka tufahamu, sawa mahusiano yaingiliwe, lakini ile ni biashara. Ameonekana kuna kibunda ambacho amelipa. Ukitoa hilo tu, Marioo amekuwa ni msanii ambaye anaongoza kutoa support kwa wasanii aina yoyote ile. Na kuna wakati mwingine anapanda katika majukwaa ambayo wenzake wanalipa pesa kuweza kuperform pale. Hii huwa ana show love. Hii imekaje kaje? Kwa sababu story mtaani na story katika baadhi ya media pia ambayo sio tuna discuss, inakuwaje Marioo ana support sana watu, anapata faida gani yeye? Na ukiangalia ndio msanii sometimes unakuta huyo mwenye show hana uwezo wa kujaza isipokuwa support ya Marioo inafanya ajaze. Mnafaidika vipi na ujamaa ambao maybe watu wanahisi hauna faida katika maslahi?
Unajua sometimes maslahi sio lazima iwe ni pesa. Kuna muda ukiwa tu una dhamana ya watu, hiyo ni maslahi kubwa kwa upande mwingine, kwa sababu pia mimi naamini sana katika watu. Ukiwa na watu, ukisupport watu, ukipenda watu, kadri ambavyo unazidi kuonyesha upendo ndivyo ambavyo utapewa upendo kama ambavyo ipo, na kadri unavyozidi kutoa ndivyo ambavyo hata vitabu vya dini vinasema ukitoa zaidi ndivyo ambavyo unapata zaidi. Tuseme uongo, sasa hivi Marioo ndo msanii ambaye analipwa hela nyingi kwenye shows, Na anafanya show back to back kama unavyoona. Akisema yeye anashindwa kusupport watu rafiki zake ambao alianza nao huku, anashindwa kuwasupport in any way, atafanya makosa sana hata mbele za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unaona Marioo ndo mtu ambaye pia anaongoza kwa collab, kwa sababu hizo collab 90% ya collab za Marioo yeye ndo anazitengeneza, anaimba kila kitu, anawapa watu. Kwa hiyo ni kama giving back to society. La vizuri, the more you give out, the more you get. That's how it is. Kwa hiyo sio kila sehemu ukiona tuna maslahi Marioo ameenda kusimama basi kuna maslahi ya kipesa moja kwa moja. Kwa nyingine inaweza kama maslahi ya kipesa lakini in direct way. Kwa hiyo ndio hivyo, nadhani sisi tunaamini sana kwenye love, tunaamini sana kwenye kusapotiana, na ndio maana sisi tumefika tulipofika na tunazidi kwenda tunapotakiwa kwenda. So iko hivyo.
Okay. Sawa, sorry.
Yes, Aba, unajibu vipi comment ya mtu anayesema Marioo kitanzania na East Africa inatosha, yani tushamkubali na imetosha? Unajibu vipi comment hiyo?
Of course. Ameshafanya sasa makubwa hata East Africa na Tanzania nzima, na sasa hivi anaanza collab kubwa za nje pia, na very soon utaanza kuona movement zake za nje, kwa sababu hata kwenda kufanya show. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja, kuna namna, kuna watu wanashindwa pia kutafsiri maana ya kusema kwamba huyu anashindwa kwenda international. Asipoona mtu anaenda kufanya show international, basi anadhani moja kwa moja kwamba huyu international hajafika. Lakini kumbuka kwamba Marioo nyimbo yake ya Mia Mo ilikuwa mentioned kwenye Rolling Stone. Hakuna nyimbo ya msanii yoyote East Africa ishakuwa mentioned kwenye magazine kubwa kama Rolling Stone. So mpaka nyimbo inafika huko, it means yeye ni international tayari. Kuna mara nyingine mtu hawezi kwenda kufanya performance huko kwa sababu ya maelewano na kuona kabisa hii show hata akienda haitomjenga, ataenda kufanya show sebleni. Unaona vizuri. Kwa hiyo haiwezi kumtengeneza msanii kama Marioo. Ni vitu vile vile, inaonekana tu kwamba ameenda amefanya show ya Tanzania amerudi. Kwa kama bado mikakati mikubwa ya kumtengeneza, ya kumuongezea mtu value kubwa haijakaa sawa, ni bora kutulia na kutengeneza mipango mikubwa kuliko kukurupuka kwenda ili kuonekana tumesafiri, tumeenda Marekani, tumeenda wapi, and then the end of the day ukienda kule unafanya performance kwa Watanzania wenzio. There's no point. Vizuri, lakini kiukweli mimi na wewe tunajua he's a big artist, ni msanii international artist kwa sababu ana kila sababu ya kuitwa international, kwa sababu unaona nyimbo zake ya wewe jiulize. Yeye yuko hapa hajawahi kuwa na performance huko, lakini nyimbo yake ukiangalia views wake sijui wapi, supporters digital wise wanatokea huko wengi. So it means huyu ni msanii mwenye potential. Kwa hiyo one step at a time, unajua eh? So yeah.
Okay, sawa, Aba, no, naomba tumalize na hili hapa.
Lakini kwenda kule.
Last time nilifanya interview na wewe hapa wakati wa tuzo, ulichukua tuzo ya best hip hop art
Best producer of the year, not hip hop.
yeah, of the year, I mean, sorry.
Yes.
Kuna swali nilikuwa nataka nilenge kwa kweli.
Yes.
Ukasema kwenye EP ya Marioo tungetegemea kuona collaboration yake pamoja na Diamond. Ukasema maybe yes itakuwepo ama isikuwepo, lakini kwa asilimia kubwa ukasema itakuwepo. Lakini ukitoa hilo maybe management zenu, kwa sababu WCB ni management kubwa na Abbah Music sasa hivi tunazungumzia katika management kubwa, tunaona kubwa kama Jaiva amekuwa msanii mkubwa kapita katika mikono yako. Nataka tuzungumzie, lakini tumeona Marioo ukaribu wake mkubwa sana upo karibu na Alikiba nowadays, na wamekuwa ni watu ambao wakiongozana katika sehemu mbalimbali. Kwenye show Alikiba hapa alikuwepo na leo pia ameingia, si mara moja si mara mbili. Ukaribu wa Marioo na Alikiba ni kama unaweza kuleta mashaka kwamba kwa nini awe karibu na Alikiba asio karibu na Harmonize, kwa nini asio karibu na Rayvanny, kwa nini asio karibu na Diamond, kwa nini Alikiba peke yake?
Marioo yuko karibu na wasanii wengi wa Bongo. Tunajua Harmonize ni jamaa yetu wa karibu sana. Wote tunajua tumepiga magoma. Nini Naogopa ilikuwa ngoma kubwa. Chemistry kama ile haiwezi kutengeneza kama nyie mjawa marafiki bado. Kwa walikuwa marafiki before na ni rafiki wa watu wengi. Ukisema Alikiba sio Alikiba peke yake, ni rafiki wa Young Lunya, ni rafiki wa sijui nani, Jux. Wote hao mbona Marioo yuko nao karibu.
Okay.
Yeah.
Bana.